Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Mpenzi mtazamaji, tuko live katika channel yetu. Kwa majina yangu naitwa Apostle Neto Elia Mfugale na tuko tunamtumikia Mungu ndani ya Calvary Assemblies of God. Kituo ni Msongola, kata ya Msongola, mtaa unaitwa Richmond. Hivyo tunapenda kuwakaribisha sana, na namba yangu ya simu ni 0787077164. Neno la Mungu tunalihubiri na injili inahubiriwa na watu wanaokolewa. So napenda kukaribisha sana katika injili katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapenda kuwakaribisha mahali pale Richmond, mahali ambapo injili inahubiriwa na neno la Mungu linahubiriwa. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha sana, tutakuwa live siku ya Jumapili saa 3 kamili, na siku ambayo tutakuwa ni ibada maalum, na siku ya Jumatano tuna ibada ya mafundisho ya neno la Mungu, na Ijumaa tunakuwa na ibada ya ukombozi, uponyaji na maombi na maombezi kwa watu wote, na Jumanne kuanzia saa 3 asubuhi mpaka jioni tutakuwa na ibada ya mtu mmoja mmoja. Tunapenda kuwakaribisha sana. So katika ibada hiyo tutahudumia, na napenda kuwakaribisha pale mahali Richmond, Msongola, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Karibu sana na Mungu akubariki. Shalom, shalom. Amen. Okay. Na nitapenda kuwashirikisha neno moja katika Biblia ambalo tutaliweka katika msingi ambao ni mzuri kwetu. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 17 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba Yesu alipokuwa Galilaya alikaa na wanafunzi wake. Alipokuwa na wanafunzi wake, Biblia inatueleza kwamba Yesu akasema, mwana wa Adamu anaenda kutiwa mikononi mwa wanadamu. Katika maisha ya wokovu tulionayo, kile ambacho Yesu alikuja kushughulikia ni yale maisha ambayo kila mwanadamu alikuwa ametekwa chini ya mikono miovu ya Ibilisi. Na Biblia inasema ataenda kuteswa, atasulubiwa na atauawa, na baada ya hapo atafufuka. Kumbe tunaona Yesu alienda kushughulikia kile ambacho yeye mwenyewe alitiwa mikononi mwa wanadamu ili atufungue na sisi pia tulikuwa mikononi mwa wanadamu tukiteswa na mambo mengi chini ya mikono ya wanadamu. Wakati mwingine unateseka na uchawi na magonjwa na vifungo na maumivu katika maisha yako. Kumbe ni mikono ya wanadamu inafanya mtu teseke na magonjwa na vifungo na aina fulani ya uonevu wa Ibilisi. Na hata yule mwanamke alikuwa akitokwa na damu miaka 12. Biblia inasema ametumiwa na matabibu wengi mno, ametoa fedha na kila kitu, lakini hakupata kupona kamwe. Mikono ya wanadamu ilishindwa, lakini upo mkono wa Yesu Kristo utakao kufikia mahali ulipo. Mungu anakuponya na Mungu anakufungua, na baada ya hapo utaona badiliko lako katika maisha ya wokovu na maisha ya uponyaji na maisha ya ufungulivu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. So Yesu alikuja kushughulikia hatima zetu zilizoko chini ya mikono ya wanadamu. Wengine mikono ya wanadamu imefunga nyota zao, wengine mikono ya wanadamu imefunga vibali vyao, wengine wamefungwa uzao, wengine wamefungwa kiuchumi kwa sababu ya mikono ya wanadamu. Lakini mchana wa leo nayo habari njema ya kwamba upo mkono wa Mungu ambao ni mkono wenye nguvu, ni mkono ulio hodari, mkono wa Yesu Kristo unaookoa, unaoponya, unaofungua. Maana yeye alitushindia akatupokonya toka kwenye mikono ya wanadamu. Biblia inasema katika Kolosai 1:13 na 14 kwamba alituokoa kutoka ufalme wa giza. Maana yake huo ufalme ulikuwa na mikono ya kutumiliki kwa halali. Kwa ile mikono tulikuwa tunamilikiwa nayo, Yesu Kristo alitukomboa toka huko. Kuanzia hapo hatudaiwi tena na hatushikiliwi na hizo nguvu. Ikiwa naamini mchana wa leo kuna mtu mmoja atafunguliwa kutoka kwenye mikono ya waovu, mikono ya wanadamu, mikono iliyojaa watesi, mikono iliyojaa uonevu, na neema ya Mungu iwe juu yako mchana wa leo. Mungu akutoe kwenye mikono ya wanadamu. Na Biblia inasema katika Isaya kitabu cha Isaya 49 mstari wa 24, Biblia inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Na akasema naam, hata wale mateka wake jabali, yeye aliye hodari watapokonywa mikononi mwake. Kumbe Yesu amekuja kutupokonya chini ya mikono ya waliotuteka nyara. Mwingine umetekwa nyara juu ya kipawa, juu ya karama, juu ya huduma, juu ya wito wako, unaona usogei mbele, kumbe ni mikono miovu imekushikilia. Ninayo habari njema mchana wa leo, upo mkono wa Mungu unaoenda kuponya, na natamka neno la baraka kwako mchana wa leo. Naomba na wewe.
Baba, ninaachilia uponyaji na mkono wenye nguvu ukaponye mtazamaji wangu huyu popote pale alipo. Tunaondoa kila mikono ya watu wabaya, mikono ya kichawi, mikono ya kiganga. Biblia inasema mikono ya Wamidiani ilikuwa juu ya wana wa Israeli, waliteseka mwaka kwa mwaka. Kulikuwa na mikono ya Farao, kulikuwa na mikono ya Herode, kulikuwa na mikono pia ya watu ambao tunasema ni ya kibabeli, mikono ambayo inakutumikisha bila faida, lakini upo mkono wa Mungu utakao kuponya na kukutendea vyema mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji juu ya mtazamaji wangu huyu. Majina yangu naitwa Apostle Neto Elia Mfugale, ninatumika Calvary Assemblies of God, neno lililo hai. Kituo ni eneo ambalo linaitwa Richmond, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tunakukaribisha sana. Namba zetu ziko hapo 0787 077 164. Karibu sana, barikiwa mpenzi mtazamaji.